Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, hatua ya Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kukubali mazungumzo ya kusuluhisha tofauti katika masuala ya kitaifa inaendelea kuvutia hisia mbalimbali, huku viongozi wakiwapongeza wawili hao kwa kile wanasema kitaleta hali ya utulivu nchini. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a anaeleza.
Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuazimia kutafuta suluhisho mwafaka ya masuala yaliyoibuliwa na Azimio unazidi kuvutia hisia mbalimbali. Kwa muda wa wiki mbili zilizopita, kumekuwa na shinikizo kubwa ya mazungumzo kati ya mahasimu hao wawili wa kisiasa ili kurejesha utulivu nchini baada ya Azimio kufanya maandamano yao siku mbili kwa wiki, Jumatatu na Alhamisi. Mazungumzo kati ya wawili hao lilionekana kuwa jambo ambalo halingefanyika, hasa ukizingatia msimamo mikali ya awali kutoka pande zote mbili za kisiasa. Ila kufuatia uamuzi huo wa kusitisha maandamano na kukubali mazungumzo, viongozi kadhaa wamejitokeza na kuwapongeza wawili hao kwa kile walichosema walionyesha kuwa wanaliweka taifa mbele. Naibu Rais Rigathi Gachagua kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter alisema, nikinukuu, nampongeza Mheshimiwa Raila Odinga kwa kusitisha maandamano, ghasia na kuchagua kuendeleza masuala yake bungeni kwa mujibu wa katiba na sheria za Kenya. Huo ni uzalendo, mwisho wa nukuu. Mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru naye alisema, nikinukuu, ningependa kumpongeza Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa kuliongoza taifa letu kurejea kwenye uzingatiaji wa katiba na utaratibu wa umma. Pia ningependa kumshukuru Mheshimiwa Raila Odinga kwa kusitisha maandamano yao na kukubali, mwisho wa nukuu. Kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah pamoja na viongozi mbalimbali kutoka Bonde la Ufa walisema wanakubaliana na uamuzi wa wawili hao, kwani watapata nafasi ya kubadilisha mawazo na manufaa ya nchi.
Is a welcome engagement that will also help to bring down the cost of living when leaders get together, share ideas, get to know who has a better idea than who, which ones can we incorporate, which ones can we improve, how do we improve them. And therefore, this opportunity also gives us a very good opportunity for us to be able to engage.
It is in good spirit that we listen, and in case we can agree under the bipartisan model for us to be able to come up with the amendment to amend the section of selecting the IEBC panel, who will now select the commissioners that will now run the IEBC.
Katibu mtendaji wa mamlaka ya maendeleo ya kiserikali IGAD Workneh Gebeyehu pia aliwapongeza wawili hao kwa kusuluhisha mijadala ili kutatua tofauti zao, na nikimnukuu, nampongeza Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga kwa utayari wao wa kushiriki katika mazungumzo ya kutatua tofauti kuhusu masuala ya kitaifa kwa njia za amani na kuhifadhi umoja na utaratibu wa kikatiba wa Kenya. Hongera wa Kenya, mwisho wa nukuu. Na ingawa viongozi mbalimbali katika mrengo wa Kenya Kwanza wamejitokeza kuwapongeza wawili hao, wanaazimio nao wanasubiri kwa hamu na ghamu kuona kama mazungumzo hayo yatafanikiwa, la sivyo wako tayari kuendelea na maandamano. Mbunge wa Embakasi East Babu Owino alisema, nikinukuu, majadiliano hayo yanafaa kuzaa matunda, la sivyo tuko tayari kurudi maandamano, mwisho wa nukuu. Seneta wa Narok Ledama Olekina naye alisema, nikinukuu, gharama ya maisha lazima ishuke. Wote waliouawa na kujeruhiwa wakati wa maandamano lazima walipwe, wacha mazungumzo yaanze, mwisho wa nukuu. Mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini Askofu Mkuu Timothy Ndambuki pia aliwapongeza wawili hao kwa kurejesha amani nchini.
Na hiyo ndio tulikuwa tunangojea kama raia wa Kenya. Rais atoe mwelekeo, rais anyoshe mkono, awasikilize, na kama vile alivyosema hata katika statement yake, huwezi kuwa ni mtu wa kusema usikilizwe na huwezi kusikiliza wengine.
Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu nchini Hassan Ole Naado pia amewapongeza wawili hao akisema nchi inaelekea mkondo unaofaa. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, sasa imebainika kwamba Rais William Ruto na